Unajua mimi nasema ukweli. Hata nyinyi mnajua, acha nimalize. Wacha nimalize. Hata nyinyi mnajua, hata mimi ninajua, hata nyinyi mnajua mimi kama Dennis Wanjala niliwekwa pingu nikawekwa ndani. Nikisapoti nani? Si nilikuwa na support watu wa Nyanza. Sasa nyi watu wa Nyanza basi, hata nyi mwekwa pingu tu kidogo mkisapoti. Mimi kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Mimi nataka kusema namna hii. Rais William Ruto alichagua CDF. Na hata nyinyi mnajua sisi kutoka Western from 1997 hatujaipata cheo ambayo Rais William Ruto ametupea. Na mimi nashukuru rais sana. Unajua nyinyi watu wa Nyanza mlienjoy kitu. Mlienjoy kitu kusema ukweli kwa mwaka moja. Sasa bwana, sasa mmeenjoy kitu na Mungu akawachukua. Sasa nyinyi mnataka ati hamtaki kutusupport. Mimi wacha nishukuru rais. Rais, asante sana kwa kutupa hiyo deputy CDF. Na wacha nikuambie mtu ambaye amefanya juu chini tukaweza kupata hii kiti ni George Natembeya kwa kupiga hiyo kelele peke yake na rais akamsikia. Sasa nyinyi nikisema ati tushukuru rais, mnataka kupiga hapa kelele yenye ina maana. Unajua, wacha niambie nyinyi bwana. Hawa Waluya hawa. Sisi tumesapoti watu wengi sana. Hawa watu wa Nyanza tumewashikilia. Hawajai hata wakijikuna hivi wanakuta Mluya ako yupo nyuma anamshikilia asijigware aumie. Tumeshikilia Wakikuyu. Tumeshikilia Wakamba. Bwana, kwani hata saa hii tukianza kujishikilia sisi wenyewe, shida iko wapi na nyinyi? Tunajaribu kujishikilia sisi wenyewe. Na ndio naona saa hii George Natembeya ameanza. So unaona mafanikio sasa, tuko hapo namba 2 kwa jeshi. At least watoto wetu wenye wako kwa jeshi wataanza kusikia joto kidogo, joto kidogo. Watoto wetu huko kwa jeshi bwana, walikuwa hao ndio wanapewa kifagio ya kufagia. Ati anafagia hapo kwa gate, yeye ndiye anapanga mizigo. Saa hii watoto wetu huko at least watakuwa kwa cheo fulani, cheo fulani, cheo fulani. Na hapo ndio sisi Waluya tunataka. Na mimi nataka kuambia Waluya, kama wewe usapoti George Natembeya, wewe ni kumbavu ya mwisho. Sababu ukiangalia, wacha niwaambie, Musalia Mudavadi amekaa, alikuwa minister kwa serikali ya Moi. Wakati William Ruto alikuwa shule university bwana. At imagine William Ruto ameajiri Musalia Mudavadi kazi. Yaani nani kumbavu kati ya Ruto na huyu? Nani kumbavu shughuli? Maziwa lala kabisa, maziwa lala. Mimi ninajua ni mmoja. Hakuna mtu ako sharp kama William Ruto. Lakini huyu mwingine, huyu ni maziwa lala hayuko. Wewe unaweza niajiri mimi kazi na nilikuwa kwa siasa mbele yako. Mimi nataka kuambia Waluya wenzangu, mahali huko, tafadhali sisi tusimame imara na tusimame imara na George Natembeya. Mafanikio ya kwanza tumeiona. Mafanikio ingine inakuja ya sasa ni ya urais. Ni ya urais sasa. Hapo mbele tutatuma George Natembeya kae hapo kwa meza aambie rais sasa tunataka udeputy president. Si nyinyi watu wa Nyanza mtatusupport? Mtatusupport? Si mtatusupport? Hapo ndio sisi tunaenda. Hapo deputy president ndio tunaenda. Kama tumepata hapa wa CDF imebaki urais. Sasa mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, nyinyi tuliwasupport miaka mingi na Mungu asijua aliwapea kibahati mbaya hamwezi kukua. Sasa mimi ninaomba mkuje msimame nyumba ya George Natembeya, tusonge mbele kama jamii.
Sio bahati mbaya.
Unajua mimi nasema ukweli. Hata nyinyi mnajua, acha nimalize. Wacha nimalize. Hata nyinyi mnajua, hata mimi ninajua, hata nyinyi mnajua mimi kama Dennis Wanjala niliwekwa pingu nikawekwa ndani. Nikisapoti nani? Si nilikuwa na support watu wa Nyanza.
Sasa nyi watu wa Nyanza bwasi, hata nyi mwekwa pingu tu kidogo mkisapoti George Natembeya ama namna gani? Hiyo iko sawa, na mimi nakaribisha watu wa Nyanza kwa Tawe Movement. Asanteni.